Mbeya, Tanzania, Green City, jiji la kijani, jiji ambalo limebarikiwa mengi sana, lakini miongoni mwa baraka ambazo wanambeya watazishukuru kuwa nazo ni mkoa huu ama jiji hili kuwa na burudani ya ligi kuu ya NBC, kwa maana ya kuwa na timu ambazo zinafanya ligi kuu ya NBC kuchezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Na leo hii ndivyo ilivyo pia kwa Mbeya City ambao wapo katika nafasi ya sita baada ya kujikusanyia alama 17 kwenye michezo 11. Tofauti miongoni mwa tofauti walizonazo ni michezo ya kucheza. Mbeya City wakicheza michezo 11. Nasoro Mwinchui, mwamuzi wakati kutoka Tanga, ndio ambaye ataongoza safu ya waamuzi. Kikosi cha Mbeya City hakina mabadiliko kutoka kile ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita, kuangalia jinsi gani ya kupata alama tatu dhidi ya Geita Gold ambao wamefanya mabadiliko machache kwenye kikosi chao. Selemani Ibrahim Boban akianza na kurejea nyumbani kuanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Kumbuka ni uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kiakala anajaribu kuchanja mbuga, Tarik Saif Kiakala. Tarik Saif inafanyika tackling lakini unsuccessful. Unatolewa mpira nje na kuwa ni kona. Awadhi Juma cheza pasi kwa George Sangija, nyunyiza cross, babatiza mpira unakwenda nje, ni kona ya pili ya mchezo, kona ya pili kwa Mbeya City. Imeonekana kuishtua technical bench chini ya Mubiru Abdallah, kocha wa Geita Gold Fred Felix Katle ya majeshi Baba Isaya Minziro. Said Ntibazonkiza, Saido katika nafasi nzuri, tenga pasi kwa Edmund John, offside. Hii hapa haikunyanyuliwa kwa Said Ntibazonkiza, ikanyanyuliwa kwa Edmund John akipokea pasi kutoka kwa Saido kwamba amenaswa katika mtego wa kuotea, lakini tayari alikwisha kukwamisha kambani. Radius Mflebe kwa pasi na 6 to Sabilo. Radius tena batiza mpira ule na inakuwa ni kona, anaiweka kona ndani huku, cheza kwa kichwa, mpira unakwenda nje, goal kick. Ainkiwa tena Richardson Ngondia anajitengeneza nafasi, Richardson Ngondia, Richardson haijaondoka, lakini wanakataa Geita Gold. Awadhi Salum Juma, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Alijitengeneza nafasi Richardson Ngondia akapiga na mpira ukamkuta katika eneo sahihi mlinda mlango Sebu Sebu Samson, akakaa imara Oscar Masai kumtibulia mipango Tarik Saif Kiakala. Wanaanza nyuma. Hii hapa alichelewa kutoa Said Ntibazonkiza. Hapa ndo unaweza kujudge kwamba alikuwa offside ama la. Ndipo utakapokuja kujua kwamba kazi ya uamuzi ni ngumu sana. Kuwa mwamuzi ni kazi ngumu kama kazi nyingine. Foul chezewa ndivyo sivyo. Awadhi Juma, Yusuf George Sangija anaicheza mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Mbegu kwa Saido. Yusuf Kagoma cheza pasi mbele akimpa kazi ya kufanya Saidi Ntibazonkiza, haijapita pasi kumfikia Daniel Ruben Lianga. Anaucheza Lame Kanyonga na kutoa nje. Ingia madaktari kwa ajili ya kwenda kumpa huduma ya kwanza. Ilikuwa ni pasi ambayo mlengwa ni Daniel Lianga na ingelikuwa nafasi nzuri ya kuandika bao kama ingelipenya. Pasi ya Said Ntibazonkiza. Kigoma cha Mbeya City kinaendelea jukwani wakiwa wana Saido na mpira mzuri ndani huku anacheza Mbeya City, lakini bado hatari, nafasi wanakataa na kuondosha kupitia Hassan Nasor Maulid. Wanajisalimisha Mbeya City. Pasi yake inabatiza kwa Kevin Nashon. Ni mwanzo wa shambulizi kwa Geita Gold, jaribu kumpunguza mtu Yusuf Kagoma. Kevin Nashon Naftal, inawekwa pasi yake kwa Edmund John. Sasa nafasi kwa Geita Gold. Edmund John nafasi yake na kamata Lame Kanyonga, wako salama Mbeya City. Ile njoo nije ndio hii hapa. Aliyekewa Edmund John, na moja ya sifa zake ni kuwa na kasi, ila pasi yake ilishindwa kufika kwa Daniel Yanga. Retain umiliki wa mpira kwa Mbeya City, anamwekea Awadhi Salum Juma. Goal kick. Unakwenda nje mpira wa Awadhi Juma. Setup nzuri ilifanywa na Hassan Nasor Maulid, akajitengea nafasi Awadhi Juma baada ya kumwangalia mlinda mlango wapi amekaa.
Hesabu zake zikaenda ndivyo sivyo. Anaingia Brown Mwankemwa akifunga goli lake la 4 katika NBC Premier League, wala hajashuhudiwa Sixtus Sabilo akifunga goli la 8 katika NBC Premier League. Imekuwa ni mchezo wa kosa kosa, mchezo wa offside kadha wa kadha kwa Geita Gold, lakini magoli hakuna, na bado timu hizi zinaendelea kusalia katika nafasi zao ambazo wameingia nazo katika mchezo huu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hii ni miongoni mwa nafasi ambazo walitaka kutengeneza Edmund John, mmoja kati ya wafungaji katika mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons. Kabumbu inaendelea. Hassan Nasor Maulid alifanya kazi nzuri, lakini ilishia kwenda nje. Mpira wa Awadhi Salum Juma jaribu kufanya shambulizi jana Mbeya City sasa. Tarik Saif Kiakala, bado mpira upo katika imani nzuri. Tarik Saif mwisho katika mwili wa Sebu Sebu Samson. Bao lililowekwa kambani na George Enoch Mpole dakika ya 14 ya mchezo, na walivuna alama 4 Geita Gold dhidi ya Mbeya City msimu uliopita katika michezo miwili msimu uliopita dhidi ya Mbeya City. Edmund John piga pasi ya kupenyeza kwa Daniel Lyanga, offside nyingine. Kama offsides zingekuwa magoli, Daniel Lyanga angekuwa top scorer katika mchezo huu kwa Geita Gold. Nafasi nyingine ambayo Geita Gold wanatengeneza, lakini inakataliwa na kibendera cha line 1. Wakianza kona fupi, anaekewa tena Saidi Ntibazonkiza. Control yake ya kwanza imemgharimu, lakini bado Saidi anautenga pasi kwa Kevin Nashon. Imekula chuma, anaona wenge mlinda mlango Lameck Kanyonga anafanya kazi ambazo zimemzidi umri. Alipiga fataki ambalo lilikwenda kula chuma likagonga mgongoni wa Lameck Kanyonga, akawa anautafuta mpira. Kona ya 7 katika mchezo huu kipindi cha kwanza. Wako ndani huko anacheza Lameck Kanyonga, ilikuwa inazama yenyewe ile, amini usiamini. Hii nafasi ambayo ilikaribia kuipa goli la kuongoza Geita Gold, akiangalia kwa macho yake mawili na akatenga pasi Saido na akapiga kwa mguu wake wa kulia Kevin Nashon Naftal. Mpigaji Richardson Ngonja weka kona ndani ya kulazimisha, anatoka Sebu Sebu Samson. Hajaondoka hatari. Awadhi Juma katika umiliki kwa Mbeya City. Yupo katika nusu ya uwanja. Saido anaondoka na mali. Saido Ntibazonkiza piga pasi ya kupenyeza nzuri kwa Edmund John. Chawikasi. Edmund John lazimisha cross. Imepita bila kuguswa. Edmund John hakuwa touch space. Selemani Ibrahim na mbele yake alikuwa tayari mlinzi Juma Shemvuni yupo. Anafanikiwa kuuzima Edmund John, tenga pasi kwa Said Ntibazonkiza. Inawekwa tena kwa Yusuf Kagoma. Kona. Anagoma mlinda mlango Lameck Kanyonga kwa jaribio la Yusuf Kagoma, mfungaji wa goli la Geita Gold katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons siku mbili zilizopita. Inawekwa kona ndani huku inataka kuingia yenyewe, anacheza Lameck Kanyonga. Jaribu kuondoka Awadhi Juma. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, zikimalizwa na kipenga cha mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Tanga. Karibu sana, hicho ni kipenga cha Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa kati kutoka Tanga, ambaye anaashiria kuanza kwa dakika nyingine 45 katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Haya, jaribu kwenda sasa vijana wa Geita Gold. Edmund John anajaribu kwenda, Edmund John. Edmund John anaweka mpira ndani huku lakini anakataa. Brown Mwankemwa ananyonga cross ndani huko, nafasi kwa Mbeya City. Tarik Saif Kiakala. Tarik Saif anaunyaka Sebu Sebu Samson. Ni wajenzi wa nyumba moja ambao walijikuta wanagombea fito, wachezaji na washambuliaji wa Mbeya City. Tarik Saif Kiakala na Sixtus Sabilo, lakini mpira wa mwisho ulitoka katika mguu wa kulia wa Tarik Saif Kiakala na ukaishia katika mwili wa mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Hii hapa nafasi ya adhimu mno. Hakuwepo langoni mlinda mlango Sebu Sebu mpaka alirejea langoni na mpira ukamkuta katika mikono yake miwili, akaucheza chini ya mzongo wa mlinzi wake wakati wakitengeneza kitu Mbeya City. Awadhi kwa Sixtus Sabilo anautenga tena. George Sangija Menyaka mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Mbele yake yupo Kevin Nashon, anaamua kucheza mrefu. George Amani wao na cross nzuri kumtafuta Saido Ntibazonkiza. Saido! Bado Edmund John kwa Juma Luizio Ndanda. Juma Luizio. Toka pasi umekuwa ni mkubwa sana. Jaribu kupiga tena lakini mpira unakataliwa. Kevin Nashon Naftal kwa George Amani Wawa ananyonga tena cross, unapita ule mpira kwa Daniel Ruben Lianga, offside. Daniel Ruben Lianga anakutwa katika mtego wa kuotea. Ulipita mpira na ukamkuta, lakini line 2 akasema Daniel Lianga. Lameck Kanyonga anaendelea kuwa katika wakati mzuri. Hii hapa nafasi ya Said Ntibazonkiza, aliblock uzuri sana Mahmud Hassan. Alifanya kazi nzuri sana mlinzi wakati wa Mbeya City Hassan Mahmud kudhibiti mpira ule. Mubiru Abdallah akiendelea kutoa maelekezo, wakati kwa upande wa Geita Gold Fred Felix naye pia anawaza na kutafakari kilichotokea. Daniel Lianga katika nafasi nzuri, Daniel Lianga anatoka mlinda mlango Lameck Kanyonga ameucheza nje ya eneo lake na ni indirect free kick. Lameck Kanyonga ametoka na mpira kwa mujibu wa mwamuzi Nasoro Mwinchui. Alitumia ujanja. Ni ngumu sana kuona kwamba alitoka nao nje Lameck Kanyonga. Ni indirect free kick. Mwamuzi anamwambia nyanyuka, ameghairi Nasoro Mwinchui. Ameghairi Nasoro Mwinchui. Mabadiliko ambayo anayefanya Mbeya City, Hassan Nasor anapambana Sixtus Sabilo dhidi ya Oscar Masai. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezwa dhidi ya Oscar Masai. Kicheza ndivyo sivyo Sixtus Sabilo. Tafuta Juma Luizio, ni Daniel Lianga sasa dhidi ya Hassan Nasor, anadhibiti mali ile, ni foul tena, amechezewa ndivyo sivyo Gaspar Mwaipasi. Na sasa kadi ya njano inatoka mfukoni mwa Nasoro Mwinchui. Yusuf Kagoma hatimaye anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Alishamuonya kwa kinywa mara nyingi, hii ikamshinda kuvumilia. Amewekewa Edmund John sasa, nafasi kwa Geita Gold, inajazwa cross ndani huko na katana kutoa nje Juma Shemvuni, ni kona. Jamal Dulas, mchezaji wa zamani wa Coastal Union. Ni Daniel Lianga sasa katika nafasi nzuri kwa Geita Gold. Daniel Ruben Lianga anaingia. Daniel Lianga mpira mzuri, Daniel! Anakwenda nje mpira, lakini ni baada ya kazi ngumu ambayo amefanya mlinda mlango Lameck Kanyonga. Daniel Lianga alivuta ya kwanza, ya pili akaucheza na mlinda mlango Lameck Kanyonga akauparaza. Waliona kama anapiga cross hivi, kumbe akaulazimisha mwenyewe. Na ndani tayari alikuwepo Juma Luizio Ndanda. Tuvitu tuvitu, Yusuf Kagoma, Saido Ntibazonkiza wakijaribu kutakatisha mchezo huu, wakijaribu kuupamba, kuutia nakshi kama ilivyokuwa kwa Sixtus Sabilo. Saido jaribu kuweka ndani huko, bado Yusuf Kagoma, mpira unakwenda nje. Huyo hapo kiungo Japan wa Geita Gold, mabadiliko ambayo wanayafanya Geita Gold kwa Sixtus Sabilo. Kenneth Kunambi lazimisha mpira mzuri ndani huko, Sebu Sebu Samson anaukamata. Waliruhusu magoli mawili dhidi ya Tanzania Prisons. Na mara ya mwisho kupata clean sheet ni dhidi ya Coastal Union katika sare ya bila bila. Jaribu kufanya kazi, Lameck Kanyonga anatoa mpira nje, ni kona. Aliucheza Kenneth Kunambi na ni mpira ambao ulikuwa unaelekea golini. Akiweka pasi kwa mchezaji mwingine wa Young Africans wa zamani Saido. Anapambana Juma Luizio. Juma Luizio Ndanda bado anapambana, lakini anakaa imara Mbeya City.
Na kwa ndani mrefu Mahmoud Hassan kwenda nje, mpira ni goal kick. Hassan Mahmoud ni mlinzi ambaye ana magoli mawili mpaka sasa katika NBC Premier League kwa Mbeya City. Gaspar Mwaipasi na cross kwa Tarik Saif, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Jaribio lingine ambalo linakwenda nje kwa Mbeya City kutoka kwenye kichwa cha Tarik Saif Kiakala. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Sokoine. Jinamizi la sare bado linawaandama Mbeya City katika uwanja wa nyumbani.